Kwa majina naitwa Irene Almas Kaoneka ambaye ni mkurugenzi katika taasisi ya CASSAFAMILIA ROSSETA. Taasisi yetu inajihusisha sana na kulea watoto pamoja na kusaidia jamii katika shida mbalimbali. Katika kampeni hii nimejifundisha vitu hususan upande wa jamii kuhusu matumizi ya dawa za kulevya. Hili tatizo ni mtambuka. Tumegundua kwamba katika jamii yetu athari ni kubwa ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa kuzungumza tu namna hii unaweza ukazungumza tu ukaona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini kwa kweli tatizo ni kubwa kule kwenye ngazi za kijamii. Ushauri wangu kwa jamii ngazi ya familia, hawa watu tusiwachukulie kama kitu cha ajabu katika familia. Uraibu ni kama ugonjwa wowote ule ambao mtu anahitaji kusaidiwa. Tusiwanyanyapae. Huo ndio wito wangu mkubwa. Tusiwanyanyapae, tuwasaidie, tuwachukulie kwa upendo, tuwafikishe zile sehemu ambazo watapata huduma ya ushauri pamoja na utabibu. Na kwa upande wa serikali ningefikiri kwamba serikali ingekuja na mpango mkakati wa kuliweka hili suala la matumizi haya ya dawa za kulevya kwenye mtaala wa kielimu kuanzia ngazi ya msingi, kwa sababu katika stadi ambazo zimefanyika kwenye kampeni hii imeonekana kabisa kwamba kuna shida kubwa haswa kwenye shule za primary. Hawa watoto wanaanzia chini kabisa kule mpaka wanapofika katika shule hizi za sekondari na vyuo tayari wameshakuwa waathirika wakubwa. Kwa hiyo serikali naiomba, na serikali yangu ni sikivu, kwamba hiki kitu kiwekwe kwenye mtaala ili walimu waanze kuwafundisha watoto wakiwa katika ngazi za chini kabisa kule shuleni.
Utumiaji wa dawa za kulevya katika jamii ni mkubwa, na tunashukuru kwamba kuna juhudi za kupambana na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu nasi tunafanya kazi pamoja na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya pamoja na Wizara ya Afya, na tumeingia kwa wadau, kwa watu ambao kwenye sekta ya elimu nao ni wadau wakubwa, kwa sababu wanaondoa vijana. Ni vizuri wakawa na ujuzi wa kubaini dalili za watu ambao wameathirika na dawa za kulevya kwa lengo la kuwasaidia na wala sio kwa lengo wala kuwafukuza shule au kuweza kuwakamata na kadhalika. Lengo kuwasaidia ambao wana dalili au wana tabia za utumiaji wa dawa za kulevya, kwa sababu inawezekana wakawa wana sababu za kisaikolojia au matatizo ambayo yanatoka kwenye familia na wanashindwa kupata njia ya kufanya, na wanaona dawa za kulevya zinaweza zikawasaidia. Kwa hiyo tunawahamasisha wajitokeze kukutana na sisi wataalamu wa afya ya akili, wataalamu wa saikolojia, kuweza kuwasaidia, kuwaweka sawa waweze kutimiza malengo yao katika maisha.